Sema ni kwamba sisi binadamu kila mtu ana bahati. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba ana bahati. Isipokuwa unaweza usijue wewe bahati yako itakuja lini na itakuja kwa namna gani. Kwa hiyo kubwa, tusikate tamaa. Lakini pia kwa namna ambavyo sisi kama wanawake, kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kama ambavyo ametangulia kuzungumza dada yetu Debora, kitendo cha sisi kuumbwa kuwa mwanamke sio jambo la masiara, ni jambo kubwa sana, ni jambo la muhimu, kwa sababu alianza Adamu, baadaye akafuata Hawa. Kama huyu Hawa asingekuwa muhimu kwa Adamu, maanake sisi tusingekuwepo. Kwa hiyo umuhimu wetu huu uendelee kutufanya kupata ujasiri, kupata nguvu, lakini kuweza kutimiza maono yetu, kwa sababu ninachoamini kila mtu ana bahati. Kwa maana hiyo, unaweza ukatamani kufanya jambo lakini ukasema kwamba sina uwezo wa kufanya hilo jambo. Lakini kitendo cha wewe kuwa mwanamke ambaye umepitia mambo mazito, ikiwemo kubeba mimba miezi 9, lakini kunyonyesha mtoto, lakini wewe kuwa mwalimu mkubwa na muuguzi mkubwa kwa mtoto huyo, wewe ndio utakayetambua kwamba mtoto anaumwa na anaumwa nini. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo linaweza likakupa uwezo wa kuweza kufanya chochote. Cha msingi tuamini tumepewa akili, tumepewa maono. Akili zetu ndo ziwe pesa zetu, akili zetu ndo ziwe mafanikio yetu. Hakuna kukata tamaa. Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Farida Mgomi, ni mkuu wa wilaya Ileje. Inawezekana sijawahi kufikia kuhisi kama naweza nikawa mkuu wa wilaya kwa maana ya kuweza kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Lakini kile ambacho unaweza ukakifikiria na ukakiamini na ukakifanyia kazi, unafanikiwa. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana na nimelelewa kwenye mazingira magumu sana. Sasa yale mazingira magumu ndiyo yalonifanya mimi nikatae kuendelea kuwa kwenye yale mazingira magumu. Unaenda shule una uhakika kwanza kupata nauli ya shule, unarudi shule una uhakika kama utakula, shule hujakula, nyumbani una uhakika kama utakula. Inafika mahali mama anakuambia kalale, vikitokea atakuamsha. Inaweza ikafika asubuhi umelala na njaa, au inaweza ikatokea bahati ukaamka ukanywa chai na mkate. Wenzako wanasoma kwenye umeme, wewe unasoma kwenye kibatari. Ni ngumu sana, lakini nikasema hapana, hapana, sikubali, nitasoma mpaka nifike chuo kikuu, na ninataka na mimi niweze kupata nafasi tena ikiwezekana ya kuongoza. Hizo ndoto nilikuwa nazo nikiwa mdogo.